Kumbukumbu la Torati 28, kichwa cha somo baraka za utiifu. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakao kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema baraka za utiifu. Jioni ya leo nataka nikufundishe kwamba ili Mungu akubariki anataka utii. Ili Mungu akuinue anahitaji moyo wako kuonesha utiifu mbele za Mungu. Haijalishi utiifu unaonesha wapi, inatakiwa umtii Mungu, inatakiwa umtii anayekuongoza. Haleluya. Ili Mungu akubariki anahitaji kuonesha utiifu. Ina maana kama wewe sio mtiifu mbele za Mungu, baraka za Mungu zitakuja mbele zako kwa kusuasua. Angalia ni wapi mtu wa Mungu umekuwa sio mtiifu. Umekuwa na jambo ambalo limekutesa kwa muda mrefu haujapokea. Angalia ni wapi pengine hujawa mtiifu mbele za Mungu. Pengine umekuwa ukiwapiga watumishi wa Mungu, umeshindwa kuwa mtiifu hata mbele ya watumishi wa Mungu. Inatakiwa tujifunze ni jinsi gani tuwe watiifu mbele za Mungu. Ni jinsi gani tuwe watiifu mbele za watumishi wa Mungu ili Mungu atuachilie baraka alizoahidi siku ya leo. Ili Mungu abariki kile anachotamani akubariki jioni ya leo. Ameahidi baraka zote atakubariki, lakini atakubariki kwa namna gani? Pale unapoonyesha utiifu mbele za Mungu. Atakubariki kwa njia gani? Pale unapoonyesha moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutii, moyo wa sarenda mbele za Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, mtu wa Mungu, inatakiwa utii mbele za Mungu, inatakiwa uwatii watumishi wa Mungu, utii kiongozi aliyo juu yako ili Mungu akakubariki. Pengine ni mwimbaji umehitaji Mungu akakubariki, lakini umeshindwa kumtii kiongozi aliye juu yako. Pengine ni mwimbaji umetaka Mungu akuinue, lakini Mungu anataka uoneshe utii juu ya kiongozi anayekuongoza. Pengine ni mwimbaji unataka Mungu afanye njia pasipo na njia, anataka uoneshe utiifu jioni ya leo juu ya yule anayekuongoza. Kabla hujamtii Mungu inatakiwa umtii kiongozi anayekuongoza. Akikwambia rudi hapo, inapaswa urudi. Akikwambia nenda hivi, inapaswa uende. Ndio utiifu Mungu anautaka jioni ya leo ili akakubariki.
Amen.
Anasema ikiwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na ya dunia. Iwapo utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako, iwapo utasikia sauti ya kiongozi wako, awe ni bosi wako akikwambia fanya hivi, fanya, ndipo atakapokuinua, ndipo atakapokubariki. Nataka nikupe mfano rahisi tu. Ni bosi wako amekwambia hivi ukafanya hivi, anakupa zawadi. Je, Mungu akikwambia fanya hivi ukafanya hivi, Mungu anaahidi nini juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa nini? Ni kiongozi tu wa kibinadamu anakwambia fanya hivi, unafanya, anakupa zawadi. Je, Mungu ukimtii atakupa nini jioni ya leo? Mungu atakupa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo tuoneshe moyo wa utiifu. Hebu leo tuonyeshe moyo wa upendo. Tuonyeshe moyo wa unyenyekevu. Tupendane sisi kwa sisi. Tuwatii viongozi waliowekwa. Tuwatii watumishi waliosimama juu yetu. Mtumishi akikwambia fanya hivi, Fanya. Ukiambiwa nenda hivi nenda, usiwe na shingo ngumu. Rarua moyo wako sasa, mwambie Mungu akupe moyo wa utiifu, Mungu akupe moyo wa upendo, mpende jirani yako kama nafsi yako, ili Mungu akakubariki jioni ya leo. Nataka nikwambie, nataka kuonesha aone upendo wako na utiifu wako juu mbele yake, aone ni jinsi gani unaonyesha moyo wa upendo, ni jinsi gani unaonyesha moyo wa unyenyekevu, ni jinsi gani unakuwa mtiifu hata kwa bosi wako. Anapokuambia usifanye hivi unafanya hivi, usiende hivi unaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Leo naomba tubadilike, tuwe na moyo wa utiifu. Leo naomba tubadilike, tuwe na moyo wa upendo, ili Mungu akatubariki. Anaahidi atatubariki, lakini amesema tusipoyasikiliza maagizo yake hatatubariki. Hapo chini anasema ataachia laana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umekuwa ukitamkiwa baraka sana, lakini zile baraka zinakuwa laana kwa sababu umeshindwa kuwa mtiifu. Lakini zile baraka zimeshindwa kuja juu yake kwa sababu umeshindwa kuonyesha moyo wa unyenyekevu. Hebu leo tuiheshimu madhabahu, tuwaheshimu viongozi waliowekwa na madhabahu, ili Mungu akaachilie baraka juu yako, ili Mungu akaachilie hitaji ulilo nalo juu yako, ili yale yote aliyotamkwa yakaje juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo, zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako, na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako, na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa utokapo na uingiapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele zako.